Karibu sana katika mwendelezo wa ripoti za siku ya leo, Julai 24 mwaka 2024. Urusi imeripotiwa imeamua kuvijengea vikosi vyake huko eneo la Zaporizhzhia Oblast nchini Ukraini na imeongeza karibu wanajeshi 2000 zaidi huko ndani ya wiki chache zilizopita. Dmytro Lykov ambaye ni msemaji wa kundi la Tavria la Ukraini alisema katika televisheni ya taifa mnamo Julai 23. Na wakati huo huo pia kuna dalili bado kuwa Urusi inajiandaa na shambulio lingine kwenye eneo hilo, Lykov alisema hivyo juu ya taarifa hiyo. Wakati Urusi imekusanya takribani wanajeshi wapatao 90,000 katika eneo hilo, ujasusi unaonyesha kuwa mabadiliko makubwa katika hali ya uhasama katika eneo la Oblast yasingewezekana. Urusi imeendelea kupiga malengo ya raia kote Zaporizhzhia Oblast, lakini mistari ya mbele haijabadilika sana katika miezi ya hivi karibuni, ambapo Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilidai ya kwamba ilikuwa imeteka kijiji kilichopambwa cha Robotyne mwezi Mei, lakini Lykov alikanusha kwamba wanajeshi wa Ukraini walikuwa wamepoteza ardhi katika eneo hilo. Na pia vikosi vya Ukraini navyo vimeendeleza mashambulio ya masafa marefu dhidi ya wanajeshi wa Urusi katika eneo hilo na kuharibu mifumo miwili ya ulinzi wa anga katika siku za hivi karibuni, Dmytro Lykov alisema hivyo. Na pia kuelekea kaskazini katika mkoa wa Kharkiv Oblast, Urusi imepeleka wanajeshi wapya kwa ajili ya uwezekano wa operesheni zinazokuja za kukera, ambaye ni msemaji wa kundi la Khortitsia kutoka nchini Ukraine wa kuitwa Nazar Voloshyn alisema mapema katika mwezi huu wa saba. Urusi ilifanya mashambulizi yake ya hivi karibuni mjini Kharkiv Oblast Mei 10, lakini uvamizi huo ulikuwa haraka ambapo wanajeshi wa Urusi wapatao takribani 2000 walipoteza maisha wakati wa msukumo huo uliofeli katika eneo la kaskazini mashariki. Rais Volodymyr Zelensky alisema hivyo katika ripoti yake ya wikendi iliyopita mwezi huu Julai mwaka 2024. Taarifa zaidi endelea kuitembelea JMTV na asante kama tayari umejiunga na familia ya JMTV kwa kubonyeza neno subscribe, na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zingine siku ya leo Julai 24 mwaka 2024.